Kura ni nini? Amen. Wangapi walitupa kura? Oh. Wangapi walienda na kura zao kutupa pale ambapo tulitupia zao? Wangapi walirudi na kura zao walizopewa pale kutupa nyumbani? Hamunielewi? Amen. Kumaanisha kura mlizikuta huko, mkapewa na wenye kura na mkazitupa, mkabeba nini? Eh? Bwana apewe sifa. Nataka muwe na amani na ninataka muamini mlipeana kile kilichokuwa chao. Amen. Biblia yangu katika kitabu cha Mithali mlango wake ni 26 na mstari wa 17. Biblia inazungumza habari ya mtu ambaye anapita, mtu ambaye anapita, anatembea na anajisumbua kwa ugomvi usio wake. Mtu ambaye anapita na yeye anajisumbua, anajishughulisha, anazungumza kuhusu ugomvi usio wake. Katika hali ya kura, wanaotaka kuchaguliwa na wanaotaka kupewa kura, hata kura zenyewe ni zao na uliwakabidhi. Na Biblia inasema ni kama mtu ambaye anajisumbua na ugomvi usio wake, ni kama mtu ashikaye mbwa masikio yake, kama mtu ambaye anakamata mbwa masikio yake. Nakumbuka mwaka ule mwingine tulikuwa hapa wakati kura zilitupwa, na tukawa hapa kanisani, wale ambao Mungu aliwajalia wakawa hapa, na nikajaribu kuwaonya, nikawapa mawaidha, nikajaribu kuwaambia tukitoka hapa tukae nyumbani, tutulie, tuombe, kwa sababu kura si zetu. Na nakumbuka ndio wakati ule kijana wa ndugu yangu alitoka hapa kwa sababu alikuwa kanisani na akaniambia, na tulipoenda nyumbani tu akapigwa risasi pale kwangu. Sitaki kusema kuna risasi ambazo zitapigwa, lakini kuna risasi za maneno. Kuna risasi za maneno, kuna risasi za wewe labda kuambiwa hili na hili lo lingine. Mimi watu wamejaribu sana kunipigia simu, hata marafiki wangu wengine wananiambia, na ninawaambia nilitupa kura. Zaidi ya hapo mimi hakuna kitu ninajua. Kura inatupwa kwa sababu gani? Usijisumbue na wewe, hakuna kura unataka, na hakuna kiti unataka, na hakuna kuchaguliwa unataka, na nani achaguliwe nani asichaguliwe, wewe utabaki kuwa vile ulivyo, na utaendelea kujifanyia kazi na kufanya kazi yako. Na kama vile chairman alisema asubuhi, kitu ambacho tunataka ni amani katika nchi yetu. Amen. Hiyo ingine yote, hayo mengine yote ambayo tunayasema, wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walitaka kutupa kura, hawakumchukia mtu yeyote. Wanafunzi wote walikuwa wazuri na wanafunzi wote walikaa na wao. Hakuna mtu atatoka Kenya kwa sababu hatukumchagua au tulimchagua. Wote ni wana Kenya. Amen. Na hakuna mtu wako.
Hakuna mtu atakulisha bure. Mtu mzuri ni yule atatuletea amani katika nchi yetu, amani katika kazi yako. Wakati ambapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, Biblia inazungumza, ukianza hapo mstari wa 21, wakati ambapo ukisoma utaona wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwako, walikuwa wakifanya kazi, na Kristo alikuwa amechagua wanafunzi 12, wote ni wanafunzi wake, na mmoja akawa amekufa, amejinyonga. Na Biblia ikasema iliwabidi wamchague mwingine, mwingine achaguliwe. Ni kama vile katika nchi yetu ya Kenya tunachagua wale ambao tunawachagua, kwa sababu yule ambayo alikuwako wakati wake umefika wa kuondoka, wakati wake wa kuondoka, wa kupumzika, si kukufa, si kutoka Kenya, ni aendelee kuishi Kenya, lakini wakati wake umefika apumzike. Ni lazima tulete mwingine. Wanafunzi wakaambiana ni lazima tulete wengine. Kuna jambo ambalo walisema hapo mstari wa 21, basi katika watu waliofuatana nasi katika wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inampasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakati ambapo wanataka kuchagua, ndugu yangu, hawawezi kukuchagua wewe. Wewe hawakujui, hujakuwa karibu na wao, hujakaa pamoja na wao, lakini wao wanajuana. Hawa walipotaka kuchaguana wanasema wanajuana, na yule mtu ambaye tutachagua ni yule kati yetu, yule ambaye tunachagua ni yule kati yao, ni yule kati yao, wanajuana. Na walituletea, wakatuletea na kura zao, wakatuletea na mambo yao. Wewe nawe ukapewa kura ukawatupia. Kilichofanya hata kile kilitakiwa kifanyike kwako ni wewe kuondoa fikra zako pale sasa. Unajua watu wamezungumza, watu wanafanya, watu wanakosana, watu wanabishana, hata ndani ya nyumba mke na mume wanabishana, watu wamefarakana, watu wanaambiana. Lakini hiyo sio kazi yako. Kazi yako uliifanya, na ukisha kuifanya wewe huna uwezo mwingine, huna mamlaka mengine. Wewe sasa ni kugoja na kuomba. Biblia inasema hawa wakaambiana, wanafunzi wa Yesu 11 wakaambiana ya kwamba ni lazima tutakuwa na uchaguzi, kitu ambacho walimkubalia, kwa sababu ni lazima pahali ambapo unachaguana uingize Mungu. Na ndipo mnasema tunamgoja, tunamwambia, lakini unamgoja ukimwambia. Hapana. Neno linasema hivi, wanasema tutachagua nani? Biblia ikasema wakaweka watu wawili. Sisi Kenya tuliweka watu 4, tukaweka Wajackoyah, tukaweka hao wengine, tukawaweka. Lakini hawa wote ni kama wawili walibaki, wawili wakabaki. Sasa walisema hivi, wakaomba. Mstari wa 24, kisha wakaomba. Ndugu yangu, kitu ambao hatuna ni maombi. Hii maombi mnaomba ni ya hapa, tunasema sema, lakini ukitoka pale nje ufike pale barabarani ni mabishano na mashindano. Mimi ninajua ni nani, nina wandugu wangu na dada zangu.
Mambo ambayo yanaingia ndani yako haiwezi kukuharibu, lakini yale ambayo yanatoka ndani yako, yale ambayo unayazungumza. Mkristo anachafuliwa na maneno ambayo anazungumza. Na ndiposa wakati mwingine tunajifungia nyumbani, tunakaa nyumbani, hatutaki kukutana na watu. Tutakutana na watu baada ya matangazo. Kwa sababu gani? Wakati ambapo una kura yako, hujui ni nani. Wewe hujui ni nani. Labda una makosa mengi, labda una mambo mengi unayoweza kuyasema, lakini mitume walisema kati ya hawa wawili utakayetupa, yeye ndio atakuwa mmoja wetu, tutafanya pamoja na yeye. Wakakubali. Ndugu yangu, watu wengine sukari imekwenda juu, watu wengine ni wagonjwa, watu wengine wanasumbuka. Usijisumbue na jambo ambalo halikuhusu. Litakusumbua, litafanya usijipange na litajifanya usifanye kazi. Mkabidhi Bwana, na si vizuri kumwambia Bwana nataka unikabidhi na nataka unikabidhi fulani. Wewe ulitupa kura. Chebukati ndio iko na maneno yote. Afanye vile anataka. Tunaona kwa runinga, tunaona kwingine, na inasemekana sauti yake ndio itakayokuwa ya mwisho. Si sauti hizi za watu, si sauti hizi za mabishano. Tusibishane, tusijichafue. Ikiwa tumemwachilia Mungu, wacheni Mungu afanye vile atawatumia hao. Mungu ndiye atakayewatumia hao. Sio ile wewe unafikiria, si yetu, si Kenya ni yetu. Kenya ikiwa hivi iwe hivi, Kenya ni yetu. Biblia inasema wakamwambia Bwana, ndugu zangu na dada zangu, pahali ambapo tupo ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kumwambia Bwana. Bwana anaweza kufanya yeyote ambaye anaona. Alifufua wafu, anaweza kufanya hili na hilo lingine. Yeye ndiye anayejua. Bwana apewe sifa. Hapana maneno, hata kura yako sasa haina uwezo. Uliitupa hutarudishiwa. Kama ilienda pahali pabaya, wewe nyamaza. Na hebuni niwaambie, hasa sisi viongozi, sisi tunatakiwa kuwa na hekima. Na wewe unatakiwa kuwa na hekima. Mimi vile ninavyoishi miaka yote, unajua watu wetu wanageuka. Kampeni ikifika wamama wanageuka, si Wakristo. Mnaomba pamoja. Hata hii kusalimiana ni dhambi. Tunasalimiana na watu ambao hawajaokoka na wamejichafua na hawajui wanafanya nini. Hawajui, amejichafua. Akishatoka pale anakimbia kule, anazungumza haya, anangoja kugawiwa pesa hizi, anakula za huyu, anamdanganya, anadanganya huyo mwingine, anadanganya huyo. Wakristo, ndugu zangu na dada zangu, ni heri kujua, ujijue wewe. Mke wa Manoa aliambiwa atachukua mimba, na mimba ambao atachukua atazaa mnadhiri, mtu mtakatifu. Mtu ndani yako kuna wokovu, kuna mwana Yesu ndani yako. Amen. Muko? Amen. Unatoka hapa unajiuza, unatafuta pesa, unaokota, unaokota hii, unamwimbia, na wewe ni Mkristo, umeweka Yesu chini. Biblia inasema Danieli ambao tumewaambiwa alisema mimi sitajichafua na chakula na kitu chochote. Wacha wale wakula wakule, wacha wale wakujichafua wajichafue. Unapewa chumvi ya shilingi 30, 50 na unaanza kuimba wimbo. Mtu mmoja aliandika jana kwa WhatsApp vile watu wanagoja kura zikuje, Hivyo ndivyo wangalikuwa wakigoja Yesu, kila mmoja anangoja Yesu. Nafikiri watu wangeenda mbinguni wengi sana. Lakini ndugu zangu, Biblia inasema ukishapewa kura, jambo la kwanza unamshukuru Bwana. Ni watu wangapi walienda kutupa kura wakarudishwa, wakaambiwa jina lako halipatikani? Jambo la kwanza unamshukuru Bwana, unamwambia jina langu limepatikana na Baba sasa nataka kutupa. Ukishatupa kura wachana nayo. Sasa mwambie Bwana ni wewe, wewe ndiye mwamuzi. Na ndiposa nikawaambia mimi siwezi kukosana na MP, na MCA yeyote, au nikosane na MP yeyote, au nikosane na governor yeyote, kwa sababu yule ninakutana na yeye ninamsalimia na kumwambia ni wewe. Shida yangu ni ya kwamba nina kura moja. Nikikutana na huyo mwingine ni wewe. Nikikutana na huyo, hakuna mtu ambaye tunakosana. Baada ya kura kutupwa, sasa wewe ndiye unanisukuma, mnasukumana. Wewe ulitupia nani? Wewe ulitupia nani? Wewe sema kitu kimoja, nilitupa yangu na pahali ilienda imetumbukia iko huko. Huwezi kuipata. Sasa hii maneno mengine wapendwa, na sisi tunataka tuwe na upako. Sisi tunataka tuombe, tunataka tuombee nchi ya Kenya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 120, itakieni nchi ya Kenya amani. Na Mungu ametushindania, ametupa amani. Umwagikaji wa damu na kukimbia na kutoroka haziko. Tunamshukuru, tunamwambia Bwana asanti, umenipa kibali, nimekuwa mmoja wa kuchaguana. Nilikuta jina langu nikapewa kadi. Hata sasa huwezi kukumbuka zile fomu ulipewa zilifanana na nini, na kichwa chako kimeharibiwa. Ukiona huyu, ukiona huyo mwingine, wewe ulitupa wapi? Wewe ulitupa pali, alitupa ndipo alistahili kutupa. Bwana apewe sifa. Wakaambiana tuombe sasa. Wapendwa, muda tulio nao sasa ni wa kuomba. Wakasema nini? Wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hao wawili. Sasa hapa ni Bwana, hapa si mtu mwingine, hapa ni Bwana Mungu aishie milele na milele, ujuae nchi ya Kenya, ujuae ni nani anastahili kutu. Ndio, hakuna mwanadamu yuaishi katika kutenda mema matupu. Hakuna mwanadamu. Na wakati mwingine, unajua wakati ambapo Musa alioa Mkushi, yule Musa akawa ameoa Mwisraeli, no, Mwethiopia, Mkushi. Biblia inasema Haruni na Miriam walimuingilia sana, hata wakataka asiseme kitu, na wakamwambia sio wewe nabii. Lakini Mungu alipokuja, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo alipokuja, aliwaambia dunia yote hakuna mtu aliye na kibali machoni mwa Bwana kama Musa. Na ni watu ambao wanajua. Kwa hivyo ndugu yangu na dada wangu, inatubidi tukae tukiomba, na jambo litakalotangazwa wewe huna uwezo. Kitu ambao kitakupa mshahara ni kwenda kubishana na watu. Nabishana na watu, nawaambia hii na hiyo ingine, na ni mabishano ya siku mbili. Kwa nini siku hizo mbili usinyamaze? Kwa hivyo siku hizo mbili usijiweke kuzungumza na Bwana. Kwa nini siku hizo mbili usimwambie Bwana, wewe ndio unajua Kenya, na wewe unajua Kenya inaweza kuongozwa na nani? Bwana anajua, kwa sababu Bwana, Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza, hata kama sijatoka hapo, Samueli wa kwanza na ni mstari wa 16, kuna neno linasema wakati ambapo walitaka kuchagua kule kwa nyumba ya Jesse, neno inasema hivi 10 mstari wa 7, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Bwana wakasema hivi, sorry, lakini Bwana akamwambia Samueli. Wakati mwingine Bwana anazungumzaga, akazungumza Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje. Wanadamu wanaangalia mtu sura ya nje, lakini Bwana anatazama moyo. Amen. Bwana anatazama nini? Moyo. Haleluya. Wewe jiulize, tukikupa Kenya wewe unaweza kuongoza? Wewe unaweza kuwa president? Si hata wewe umejinyima kura? Amen. Na wale ambao wanataka, unaangalia sura, unaangalia miaka, unaangalia makosa yao, unaangalia, na Mungu anawajua. Kasema Mungu Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wewe uketio kwenye kiti chako cha enzi, wewe huangalii nje, wewe huangalii sura, wewe huangalii urefu, wewe huangalii uzee, wewe unaangalia moyo wa mtu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni vibaya kuangalia Bwana tupe, Bwana tuchagulie, Bwana angalia moyo, na unaanza kumlazimisha, unaanza kumwambia ni hii, angalia huko, angalia kule, fanya hivi. Wewe ni kugoja jibu. Wewe si kuomba na kujipa jibu. Wewe si kuomba na kutoa jibu. Wewe ni kuomba na kugoja. Hawa mitume walisema, wewe Bwana, wewe Mungu wa Ibrahimu, wewe ujuae mioyo ya watu, wewe ujuae mioyo ya watu, Baba uliye mbinguni. Hata wakati huu ndugu zangu, kama uchaguzi haujatangazwa, tunastahili kumwomba Mungu. Na wakati ambapo unamwambia Mungu na mtu mwingine anakuja anataka mubishane, anataka kumwambia hapana, ikae hivi, sema hapana, mimi nimeomba Mungu na mimi nagoja jibu, na nilitupa kura na niliweka kura, na kwa sababu niliweka, staki. Biblia inasema hivi katika kitabu cha inaitwa gani? Mithali 10. Mithali 10 na Mithali 10, nataka kusoma mstari wa 19 na 10 na 21. Wacha nisome 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Ukisikia mtu anazungumza sana, ni lazima atakuwekea chumvi ya maovu, chumvi ya makosa. Labda utakuwa na hasira, utazungumza, utakuwa na hasira, uwe na chuki. Katika wingi wa maneno, ndugu yangu, jizuie. Jizuie kusema maneno mengi. Jizuie. Unajua shida yenye iko kwetu, kijiji chetu kulikuwa na mzee mmoja miaka ile ya 60, na yeye peke yake ndio alikuwa na radio. Hakukuwa kijiji yetu na radio, ni yeye tu. Anachukua ka radio kake, Anasikiliza, na station ilikuwa moja tu, KBC. Akishatoka pale kwa redio, anaingia kwa kijiji, anamwambia unasikia vile ilikuwa pale Nyamakima, ilikuwa namna hii. Anawaambia maneno kama alikuwako, anawaambia nilikuwako. Kuna watu wanatupa maneno kama wako kule Bomas. Anakuambia hata zimeibwa, hata zimeongezewa, hata zimerudishwa nyuma, na anataka uwe mjumbe wa maneno hayo yake. Anataka ukitoka pale udanganya watu 10. Ndugu yangu, katika wingi wa maneno, katika wingi wa mazungumzo, utajinajisi. Utakuwa mtu ambaye amejichafua, na kile ambacho kinafanya ujisumbue hakikuhusu, si chako, hakikuhusu, hakitakusaidia. Na ikiwa kitakusaidia, wapendwa wasikizaji wangu, ni kile kitaleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Na tunataka watu ambao, na nawapongeza washindwa wengi katika nchi yetu, wameshindwa na kusimama na kusema nimekubali kushindwa na hatutaki mchafuko, nchi hii iendelee kuwa na amani. Na tungependa hata hao wawili ambao sasa ndio wanangojewa na watu wote wasilete mchafuko, na nguvu za kutoleta mchafuko ni maombi yako, lakini si majibu yako, si kushindana kwako, si kujua kwako. Bwana wetu apewe sifa. Wingi wa maneno ni lazima kuwe na makosa. Pili, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Ulimi wa mtu mwenye haki, ulimi, usikubali ulimi wako. Watu wamekosa hata nyumba, watu hawakuli ugali na ugali imekuwa shida, sababu wewe ulitupa wapi, wewe ulifanya nini, ulifanya hii na hiyo ingine. Ndugu zangu na dada zangu, mnajichafua, mwito wenu hamuufahamu, hamjui mnaelekea wapi. Kile kitu ambao tuko nacho sasa, kile kitu ambao hata sikuwategemea wale, ni kumtegemea yeye aishie milele na milele, yeye ajuae mioyo ya watu, yeye aliyekupa nafasi. Ni watu wangapi walitaka kwenda kutupa kura na walienda kuwekwa kaburini? Ni nani anakudanganya wewe ndiye uliye na siku nyingi za kuishi? Ndugu zangu na dada zangu, tusisahau tumeokoka, tusisahau tunakwenda mbinguni, na tusisahau msaada wetu ni katika maombi, na tusisahau Mungu wetu anatujua. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo nilikuwa mazishi Kitale, sababu nilitaja neno hilo ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi na yeye akija atakuja mwamuzi. Sasa wewe amini Mungu yuko pamoja na wewe, na wakati ambapo unatoka hapa ukienda kwa wale watu muanze kubishana, mnaanza kubishana, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Hata wakati huo mnabishana, hata wakati huo mnashindana. Wakati mwingine tunamsingizia Mungu, wakati mwingine ni lazima tutoe dhabihu na tujue kile ambacho kinatoka ndani yako. Bwana apewe sifa. Kile ambacho, na Biblia inasema hivi, mtu 19, hiyo 13, hiyo Mithali 13 mstari wa 3 inasema hivi yangu, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Mtu ambaye anazuia, watu wanasema mengi, na unajua roho kutoka Mombasa mpaka mwisho wa Kenya, roho moja ni ya kura na kampeni na kushindana na kubishana na kusema hivi.
Tunachukiana. Hawakutufanya sisi tuko vile tulivyokuwa, na tutaendelea kuishi vile tulivyo, na tutaenda kujitahidi vile ambavyo tunajitahidi. Hakuna kitu kigeni. Mtu ambaye anajilinda, alindaye kinywa chake, hulinda nafsi yake, bali mtu ambaye anafungua midomo yake atapata uharibifu. Utatukanwa bure, utakutana na vijana pale wakutukane bure, watakwambia nyinyi mnafanana na hii, mlifanya hii. Na kama wewe hujasema kitu, wewe hujaenda, kaa kwako, ngoja, angalia mambo, tulia kwako. Unaenda soko ya watu ya kubishana kufanya nini? Na wewe ni kuhani, wewe ni mtu ambaye ana kibali, kibali cha kuomba, kibali cha kushukuru, kibali cha kumwambia Bwana. Biblia inasema, na wakati huu Paulo aliandika barua hii, nafikiri alikuwa kwa shida sana. Katika kitabu cha Wafilipi milango wake ni 4, na nafikiri wakati huu Paulo alikuwa korokoroni amefungwa, lakini analikumbuka kanisa, analikumbuka, anawatumia. Wakati kama huu, ndugu wangu, dada wangu, uko kwako, shinda ya kula inakushinda, una matatizo, una mambo ambayo yanakusumbua, mambo mazito. Paulo akakumbuka kanisa, akawaambia kanisa la Wafilipi mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Msijisumbue. Kwa nini mnasumbuka? Kwa nini mnataka? Wewe utakuwa mwakilishi wa mama, wewe utakuwa MCA, wewe utakuwa kitu kingine, wewe utakuwa vile ulivyo. Hata ikitangazwa leo, kitu ambao unatakiwa, usikubali kujichafua, usikubali kubishana na watu, usikubali kukosana na watu, usikubali kutambua asili yako, ulitupa kura upande gani. Usikubali. Kwa nini ulipelekwa kwa ile kisanduku wewe peke yako? Mimi tulienda na mama, hata nikawaambia mama wakati mwingine atashindwa hana miwani, niende. Akaniambia hapana, watu wa kumsaidia wako pale, ni siri yake. Kwa nini unataka sasa akwambie siri zake? Kwa nini unataka muharibiane, mkosane, msikae na amani, mnabishana, mnaambiana wewe ulifanya hii na mimi nilifanya hii, ngoja tutaona. Hapana, kaa kama mwamuzi, kaa kama mtu ambaye anajielewa, kaa kama mtu katika mambo yote, katika hali zote, msijisumbue. Msijisumbue wapendwa. Kitakachotokea, tunataka amani. Tunataka watu wote wawe na amani. Hatutaki mabishano, hatutaki marushiano ya mawe, hatutaki watu wakosane. Na yule ambaye atatangazwa, wapendwa, hatuna uwezo wa kusema si yeye. Kwa hivyo kile kitakachotokea hatutajisumbua sisi. Biblia inasema hapana, katika kila neno tutaendelea kusali. Baba wa mbinguni, wewe unajua watu hawa. Wewe Baba unajua watu hawa. Wewe tupe. Akitupa tunapokea, akitupa tupokee, tunamshukuru. Utaona watu wameanzana makanisa, wameanza kushukuru. Kampeni imekwisha, kuitana majina haya na hayo mengine yote itakuwa imekwisha. Sasa itakuwa kushukuru. Lakini kabla ya shukurani, tusikosane wandugu na wadada, tusifarakane. Watu wamefarakana hata manyumbani. Kuta wewe ulitupa bandi gani? Wewe ulitupa bandi gani? Kwa nini hukufanya namna hii? Hapana, alitupa haki yake.
Na kule alikopeleka ndiko. Jibu likitoka kinyume cha mapenzi yako, unachukua mikono unashukuru. Nasema Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wewe ujuae mioyo ya watu, wewe ujuae nchi ya Kenya, wewe uchunguzi vile tunachunguza sisi, huenda tunaangalia uzee, tunaangalia ufupi, tunaangalia mambo haya, lakini Mungu anaangalia uwezo wa mtu ambao mtu anaweza, na mtu akiweza ameweza. Zote tunakubali, tunaimba wimbo mpya wa Kenya ya kwamba sasa Kenya iendelee mbele na Mungu azidi kutubariki. Na Biblia ikasema tukimshukuru, na wakati ule ule haja zenu zijulikane na Mungu. Amen. Ndio unaweza kuomba na useme kura yangu niliweka, Baba nilifikiri, Baba kama ni mapenzi yako mambo itendeke, na kwa sababu imetendeka, sasa ninakushukuru, ninakuinua na kukusifu na kukutukuza. Lakini wingi wa maneno, wapendwa, watu wanaozungumza sana, kuna watu hawana ushuhuda katika kanisa, miaka nenda rudi, hakuna wakati atakaposimama kanisani aseme mwelekeo tunaelekea wapi. Hana ushuhuda, kinywa chake inazungumza tu ni mabishano na mashindano na shida na matatizo na kukosoana na makosa. Lakini Biblia inasema heri yule mtu ambaye katika kitabu cha Waebrania inaitwa nani? Yakobo 1 mstari wa 26 inasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini au ameokoka. Mtu akidhani ya kwamba mimi nimeokoka na mimi ni Mkristo, lakini hana uwezo wa kuzuia ulimi wake, hafungi ulimi wake, anazuia ulimi wake, ulimi wake unateresa, ulimi wake anaweza kukutukana, ulimi wake anaweza kusema maneno ovyo, maneno ambayo haitoki ndani ya moyo wake. Anaiba wimbo ambao wanaiba, wanasema dini ya mtu huyo haifai. Wokovu, mtu akisema mimi ni Mkristo, kuna watu wengine Mungu amewapa vipawa very special, kanisani ana huduma, na kuna watu wengine tuko nao sijui ni maagent wa yule muovu. Kanisani unamuona, wacha atoke akutane na umati wa watu, akutane na watu wanaiba wimbo huu, anakutana na watu wanaenda kumzungumza huyu na kufanya makosa haya na hayo mengine. Hawa watu unaweza kushindwa kama ni Wakristo. Nashindwa na huyo dada ni Mkristo, na huyo ndugu ni Mkristo, tunaimbaga wimbo mmoja, na sasa kule barabarani anaimba wimbo mwingine, anarukaruka, anazungumuza, hajizuii. Yeye hajizingi, hawi sawa sawa. Yeye anarukaruka, anakwenda na anasema ni Mkristo, anataka mshirikiane. Biblia inasema mtu akidhani ya kuwa ana kanisa, ni Mkristo, ni mtu wa dini, na yeye hazuii ulimi wake. Ulimi wako unatuambia yale mazungumzo unazungumza, inaeleza watu. Kinywa cha mtu hunena na hujulisha vile moyo wa mtu ulivyo. Kama huyo mtu ana ushuhuda wa wokovu, kama huyo mtu ana, na kinywa cha mtu kinanena yale maneno imejaa ndani yako. Kama siasa zimejaa ndani yako, kama kukosana, kusengenyana, kuchukiana, utazungumza kuhusu chuki kila wakati.
Na ukitaka kujielewa ni yale maneno unasikiaga. Unaweza kunyamaza namna hii, lakini neno la chuki, neno la Biblia inasema mtu akiwa wa dini, mtu akiwa wa kanisa, mtu akiwa ameokoka na hana uwezo. Kuna watu wanasema hata nilivyokuambia mimi sikuwa nikijua, wewe nisamehe tu. Na baada ya hiyo atakueleza zingine. Hajui kutame, hajui kufuga ulimi wake. Huyo mtu hafai, huyo mtu si wa kanisa, huyo mtu ni agenti wa shetani wa kuharibu kanisa la Bwana. Lakini ukiwa wewe uwe wakati kama huu unaangalia mambo, sikia watu wakiimba, sikia watu wakinena, labda utoe mawaidha, utulize mioyo yao, mwambie muache kuwaka, mambo itatendeka, matangazo yatatangazwa, na ikitangazwa kuwa kwako, kwa sababu hujui wale ambao wengine watakuwa wametoka kwa bangi, wamesikia imetangazwa, anachukua mawe ya bangi anakutumia. Kaa kwako, tulia kwako, sikiza maneno pole pole, ufanye, wacha maneno. Kura ulitupa, kula hukuenda nayo, kula walikupa na wakakuchunga usiende nayo, walikuchunga sana, hata leo zinachungwa. Na baada ya hiyo ukaandika pole pole, wakakuambia lete mali yao, ukatupa, wakakuonyesha tupa hapa, enda kwako. Hakuna kitu kingine walimpa wewe. Hawakumpa wewe matangazo, hawakumpa wewe kuchukiana, hawakuambia wewe uende ukitangaza siri zako, ulichagua nani na nani. Ni wewe kujua ni siri yako, na wanakulinda. Uombe, tuombe na kuomba. Ndugu Baba kama ametuambia, Yesu Kristo alisema ombeni bila kukoma, ombeni bila kupumzika. Ukikaa kidogo omba, mwambie Bwana, Bwana twakushukuru, twakushukuru kwa sababu tangu tulipoweka kura hakuna vita, hakuna mvutano, hakuna farakano. Tunakushukuru. Na Baba twakushukuru, umetuweka tuko. Wakati kama wengine walikuwa mbali, wamekimbia, wamekimbizwa. Na sasa Baba tunatarajia uamuzi wako. Ni wewe Baba wa mbinguni tunakutarajia. Sasa wakati ule ndio utamwambia Bwana, jambo ambalo ninakuomba ni kuwe na amani katika nchi hii yetu. Bwana apewe sifa. Tuitakie katika kitabu cha Zaburi 122 mstari wake ni 6, 122, anasema hivi, tuitakie 22, anasema hivi, utakieni Yerusalemu amani. Sasa tutaomba, tunataka Kenya iwe na amani. Utakieni Jerusalem amani. Itakieni Kenya. Hata Uganda ikiwa na amani, tuna amani. Sudani ikiwa na amani, watu wetu wanakwenda kule. Ethiopia na Somali, Tanzania, itakieni nchi amani na wafanikiwe watu ambao wanakupenda. Mwambie Bwana, baada ya uchaguzi tunataka mafanikio, tunataka kazi zirudi, tunataka watu wafanye kazi, tunataka kusiwe na shida, kusiwe na njaa, kusiwe na kampeni. Tunataka Baba wa mbinguni wale watu wa Kenya wafanikiwe, wawe wanafanya kazi, wawe ni wazima, wawe wameponywa, wawe ni wazima, ugonjwa umeondoka. Tunataka watu wafanikiwe. Bwana apewe sifa. Amani ikawe ndani ya kuta zetu, katika kaunti yetu tuiombee amani, tuombee nchi ya Kenya amani, tuombee watakaochaguliwa amani. Tuseme Bwana umebadilisha. Kama kuna wakati ambapo wamama wamechaguliwa katika nchi ya Kenya, Ni mwaka huu tuwaombee wamama. Wamama ni walezi, wanasema wamama ni walezi. Labda hawatakuwa wanyakuzi sana, labda watakuwa na roho ingine, watalilia watoto, labda watatuhurumia. Tumshukuru Bwana kwa sababu walijaribu kuwagawia viti haikupatikana, lakini for the time being kwa kura zao wamepewa uwezo. Tuombee wafanikiwe, tuombee nchi ya Kenya. Bwana apewe sifa. Amani na ikae ndani ya nchi ya Kenya na katika kuta zote, na kufanikiwa ndani ya manyumba yao. Amen. Wapendwa, tuna kazi. Tuna kazi ya kumwambia Bwana. Tuna kazi, tuna kilio, tuna machozi. Ombeni bila kukoma. Ombeni, itaneni usiku, amsha watu watano. Niliwaambia watu tuwe tukiamshana. Siku hizi hakuna watu wanaamshana, lakini wale ambao tunaamshana wako, baba mzee na wale wengine wako, watu wanapigaga simu hawa na Isaia. Nataka kusema kitu gani? Ombeni. Ukiona umelala katika maombi, uone umelala. Kristo hakutaka watu walale, alitaka tuiombee. Saa hii watu wa Kenya, hata president na wale wengine hawana maombi, hawaombi. Wanaangalia kura, wanaangalia kule. Hata wale makasisi wamewekwa kule ni hiyo tu, wanaomba wakiangalia. But for you, ndugu yangu na dada wangu, una time. Ombeni bila kukoma. Mtaomba namna gani? Takieni nchi ya Kenya amani. Takieni watu ambao wanaishi katika nchi ya Kenya. Ombeni mvua nchi ya Kenya. Ombeni, nyinyi ndio mtakaobadilisha uchumi kwa maombi. Na wale ambao watakuja kututawala watatusikia kwa sababu ya uwezo na mamlaka ya Mungu. Sisi hatuna uwezo, hatuwezi kuwakaribia tena. Mungu anaweza kuwakaribia, Mungu anaweza kuwatingiza, Mungu anaweza kuwaamsha. Mungu akitaka watu waombe, inawezekana. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ikiwa ndugu yangu ati sasa unauliza utamaliza masomo saa gani uende soko ya bure. Soko ya bure ni gani? Umesikia namna gani? Ni nani, ni nani? Waliopita wamekwisha kupita. Wewe umepita kuwa hai. Mungu amekuweka kitu ambao kiko ni wewe ubarikiwe, ni wewe uanze uendelee. Lakini ukijua ya kwamba wingi wa maneno, wingi wa mazungumzo utajichafua. Anasema omba kwa ajili ya ndugu zangu na kwa ajili ya rafiki. Niseme sasa amani ikae nawe. Haleluya. Mstari wa 8, ati kwa ajili tutaomba kwa sababu gani? Tunaitakia nchi hii amani. Amani ikae, watu wetu wafanikiwe, wadada wafanikiwe, wote wawe wamebarikiwa, kuta zao kule ambako wanapita kumebarikiwa, wamefanikiwa katika maisha yao. Tunasema magonjwa yaondoke, shida na matatizo na vifo ambavyo tunatangaziwa saa zote ziwe zimetoweka. Tuwe sisi zote tuko wazima. Kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya nyinyi wa ndugu, kwa ajili ya nyinyi wa dada, na kwa ajili ya rafiki zetu. Warafiki wakiwa na shida, hata sisi zinaturaria. Bwana apewe sifa. You see, mtu anagonjeka magonjwa ile anagonjeka. Anakuambia mind your own business. Ati wewe usisumbukane na mimi. Lakini huyo mtu akifa, WhatsApp jina yake linaandikwa na unatumiwa WhatsApp, utume pesa zako. Unaambiwa jeneza limekosa. Si tumesomewa hapa, tunaambiwa mwingine anataka bili ya hospitali. Lakini wakati ambapo alikuwa hai, anakuambia mind your own business, jishughulishe na mambo yako. Lakini shida ikimshika, nataka nikwambie ni shida yako. Kwa hivyo muombee, ombea hata huyo naona hakumbuki Mungu, hata huyo mlevi, hata huyo mtu ambaye hajui ni kitu gani.
Tunakwambia hakuna shughuli, ni zako. Shida zikimujia ni shida zetu. So ombeeni watu hao, ombeeni kwa ajili ya nyumba ya Bwana, ombeeni kwa ajili ya kanisa la Bwana, ombeeni kwa ajili ya ushirika. Mungu wetu, haleluya, nikutafutie mema, utafutie Mungu mema ushirika. Ukiangalia siku hizi Friday wiki hii, unaona kanisa watu huwezi kuwaona, watu wamekwenda. Ndugu zangu, ombeeni ufufuo, ombeeni sasa mabadiliko. Sasa tutanyamaza miaka mingine 5 Mungu akitujalia bila kuwa na uchaguzi. Kwa hivyo ombeeni watu ambao walianguka, mwambie sasa hata nyinyi mjipe moyo, nafasi itakuja hiyo ingine. But for the time being tunataka kuombea nchi ya Kenya amani, Jerusalemu yetu, city yetu, viongozi wetu, yule ambaye alichaguliwa hata kama hukumpa kura na ndio governor. Usiseme ni governor wao, ni governor wenu. MCA yule hata kama hukumchagua ni wenu, hata marafiki, Biblia inasema. Lakini wingi wa maneno unakufanya uanze kutafuta dawa za pressure, sukari inaamuka. Unasema iko mtu alinipigia jana akaniambia hii maneno hata mimi sitaki kuona TV sasa. Nimeona inanistua, sukari inaamuka, pressure inaamuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani inaamuka? Kula si ugali hutakula. Ni ya wale wengine wanalia imekwisha mapema kwa sababu wangekwenda kule, wangekimbiza kule, wagawiwe unga na kitu kingine. But for you ni wakati wa kuomba. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, ombeni. Katika kitabu cha Mathayo mlango wake ni 26 nafikiri, ombeni msije mkaingie majaribuni. Kasema ya kwamba ikiwa tunataka tusije kujikuta tumeingia kwa shida, tumeingia majaribuni. Mathayo 26 mstari wa 41. Kesheni, kesheni na mkubali kuomba, msije mkaingie majaribuni. Akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yeye akaenda akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena, akaja kuangalia. Wapendwa, ebuni tuangaliane. Ebuni wewe dada, siku hiyo ingine niliwaambia, na nafikiri ni Roho wa Bwana, kaambia kila mtu awe na watu watatu, wane, watano ambao atawaamsha saa 9. Saa 9 unawapigia simu. Unapigia huyo, unapigia huyo mwingine, unapigia huyo, unapigia, unawapigia. Sasa wakiamuka ni vizuri waombe, ombeni msije mkaingia majaribuni. Majaribu ya kunena, majaribu ya kuona, majaribu ya kuzungumza, ya kusikia. Tunasikia mambo mengine yanatuingiza. Kawaambia wanafunzi wangu, kanisa ambalo tunaliangalia, ombeni. Mkiomba Mungu awe pamoja nanyi. Usiseme Kristo alisema atakuwa pamoja nasi. Hata tukimuoa, unaona kama ni kivuli, kama ni kivuli chako anakufuata all the time. Hapana, omba. Biblia inasema mtafuteni maadamu anaweza kupatikana. Mwiteni, mtafute, ombeni. Kawaambia ombeni wanafunzi, msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu haijatangazwa, hatujui itatokea namna gani. Labda itatangazwa ukiwa huko, unasurura huko na huko kwingine. Na nikawaambia si watu wote walio na sheria mikononi mwao. Ndio mnaona serikali imewekwa kila pahali.
Kwa sababu ikitangazwa, mtu mwingine ana mawe kubwa anataka kukupiga kichwa, mtu mwingine anataka kukufanya. Tulia kwako, sikiza ukiwa kwako. Kama una chakula, kulia kwako, ugoje ukiomba, sema Mungu wa Ibrahimu na Isaka, na kuomba tusije tukaingie majaribuni, nchi ya Kenya isije ikaingie majaribuni. Wale ambao huenda ikawa wameshindwa au wameshindana, wapendwa, wasije wakaingia majaribuni. Akawaambia ombeni. Akawakuta wamelala. Amewakuta tu. Mstari wa 42 nasema akaenda tena mara ya pili akaomba, kisha akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatendeke. Mstari wa 43 akasema akaja tena. Usiende mara moja kuita mtu. Ita. Sijui kama kuna watu hao ambao wanaitana. Sijui kama kuna watu hao ambao wanaamshana. Akikuuliza niombee nini? Ombea nchi ya Kenya. Ombea kanisa la Bwana, ombea nyumba ya Mungu, ombea marafiki, ombea watu wetu, ombea wandugu, ili itakapokuwa kutakapotangazwa na mambo iwe sawa sawa, ndugu zangu, dada zangu, kuwe na amani. Tusirudi kule ambako watu walienda. Kusiwe na wakati kama huu kuna shida ya chakula kila pahali. Mungu aleta utulivu, na jambo hilo si president anaweza, si mtu mwingine anaweza. Bwana apewe sifa. Si wamejaribu kutupa unga wa shilingi 100? Iko pande gani? Mumekutana nayo? Si wametangaza? Lakini Mungu akiteza, akisema atangaze. Haleluya. Amen. Kila kitu kitakuwa kimebadilika. Itabadilika kama vile ilivyokuwa wakati Samaria. Sema kesho mambo inaweza kubadilika. Hata leo Mungu wetu akisema mambo itabadilika, maisha itabadilika, amani itapatikana, kazi itapatikana. Wapendwa, na hii haipatikani kwa njia ingine, ni maombi yako na imani yako na kujikabidhi kwa Bwana na kumwamini Bwana wetu. Akawakuta wamelala, na nakuta wale wandugu wamelala, nakuta wale wadada wamelala, nakuta kanisa halikutani, nakuta kanisa halina, ni kusikiliza. Wewe amini lolote litakalotokea ni hilo, na amani ni wewe utakayeombea. Akawakuta wamelala, akawaambia wapendwa, amkeni, ebuni tuamshane, ebuni tuhimizane, ebuni tuwe kwa maombi, ebuni tuwe na watu wa intercessors, watu ambao wanajimalizia. Ukikaa namna hiyo, mdomo yako inazungumza hata ukiwa huko kwa gari, hata ikiwa umekaa na watu, onekana kama Hana aliulizwa, wewe mama utakuwa mlevi mpaka lini? Kwa sababu midomo yake ilionekana anazungumza. Akasema ni maombi, kuna kitu kinanihimiza, kuna kitu ambao nataka kipatikane. Bwana wetu apewe sifa. Inawezekana. Lakini ukisema hapana, tuje tuseme you don't, wewe huna mzigo mwingine. Sasa wewe ni kutoka hapa uende soko ya barabara, ukutane na mbishane, ubishane na wale vijana, ubishane na wale watu wengine, hukai kwako ni kama mtu amefukuzwa kwake. Kama huna shughuli, kaa kwako, majibu yote na mambo yote ikukute kwako, na ikikukuta kwako utaona sawa sawa. Lakini hii soko ingine, wapendwa, ya maneno, nasema hili na hilo lingine, utakuwa umeharibika. Neno linasema akawakuta wamelala, akawaambia kama mumesikia kulala, kama hamtaki kuomba, akawaambia sasa laleni. Bwana apewe sifa. Ukiona umepewa uhuru, hata mtoto akikushinda, wakati mwingine unataka atulie kwa nyumba, asikie mafunzo, akae pamoja na wengine, lakini amekushinda, anasurura. Sasa utasema huyu mtoto wangu amenishinda.
Akisha kushinda utaona kile kitakachozaliwa. Atachukua mimba ya ovyo, ataolewa ovyo bila mpango, atafanya mambo sawa sawa. Ni mwisho wake, mwisho wake ndio atakapokuwa akikumbuka na mambo ilinijia namna gani. Bwana wetu apewe sifa. So ebuni tukae katika Petro, anasema Petro wa kwanza 3, Petro wa kwanza 3 anasema hivi, nasoma mstari wa 10, wa kwanza 3. Mtu ambaye anataka maisha yake iwe sawasawa na siku na kuona siku sikiwa nzuri, sikiwa jema, siku sawasawa, azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. 11 inasema acha mabaya atende mema, asitafute mambo maovu, atafute amani na aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Hii ni Mungu anasema, wapendwa. Anasema mtu ambaye anapenda siku zake ziongezewe, anakaa akijizuia. Jizuie, hata si kwa sababu ya uchaguzi, jizuie mambo mengine, jizuie mambo mengine, ujizuie. Unajizuia soko za bure, unajizuia mazungumzo isiyofaa. Ukisema neno jiulize, kwa nini nazungumza? Kwa nini nimesema? Kwa nini nimejibu? Usijibu bila kufikiria. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza, awe amenyamaza, watu wanamdhania ya kwamba akili zake ni sawasawa. Lakini mtu ambayo ana akili, ukizungumza ovyo, watu watasema. Sema mtu ambaye anapenda maisha yake, anapenda asipe ovyo, hata anazuia miguu yake, hatembei ovyo, hasururi ovyo, haendi kusurura huko unakwenda kusurura surura, jambo likipata wewe ndio kama mtangazaji wa magazeti ya kupeleka maneno huko. Hapana. Mtu ambaye anapenda siku zake, anapenda maisha yake, anapenda kuona siku zake ziwe nyingi na ziwe nzuri, anazuia ulimi wake usinene mabaya, na anazuia midomo yake isiseme hila. Anakaa mtu ambaye anajizuia, anajiangalia, anajipima, anafanya mambo sawa sawa. Unakaa kama mtu mwenye, na mtu ambaye ana akili na kiroho, mtu ambaye ana akili, hata mtoto ambaye ana akili anajizuia, anajitenganisha na mambo mengi, anakuwa akiwa mtu ambaye amekomaa, akili zake zinaonekana, hasemi ovyo. Lakini mtu ambaye anaachilia kila kitu, kila kitu kikizungumzwa, kila kitu yeye ni mpaka awe katika soko hiyo, Biblia inasema atajipata. Na Biblia inasema uso wa Bwana ni juu ya watu ambao wanatenda mabaya. Ikiwa unatenda baya, Mungu anakuangalia, lakini ikiwa unatenda mema, Bwana wetu apewe sifa. Na ni vizuri, kuna pahali ambapo Paulo aliambia kanisa, ningependa niwakute vile ambavyo ninawajua. Aliwajua, anawapanga, anawafundisha. Kanisa wapendwa limebadilika, watu wamebadilika. Watu zamani walikuwa wakiomba mawaidha, mashauri, tufanye nini, tutende nini. Siku hizi kila mtu ni mjuaji, kila mtu. Naye Mungu akasema namna gani?
Biblia inasema watu walipokataa kuwa katika mwongozo wa Mungu, wakakataa, wakawa wamekataa. Katika Warumi 1 mstari wa 28 nafikiri. Warumi 1 mstari wa 28 anasema Warumi 1 mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wanaweza kukataa. Ndugu yangu na dada wangu, unaweza kuishi upendavyo, hata unaweza kukaa wewe si wa shule ya imani, wewe si mfunzwa, wewe ni mwalimu, wewe ni mtu, hata hakuna kitu nasikia. Biblia inasema ya kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakayafanya yasiyowapasa. Wakati mwingine Mungu anaachilia kanisa. Unaona watu wameachiliwa, watu hawana mwalimu, watu hawana mawaidha, watu hawana mshauri, watu hawana. Na ndiposa unaona katika kanisa watu ukiwaambia hili wanasema hapana, usi wakati wa kuambiwa. Ndugu zangu na dada zangu, wakati mwingine Mungu anakasirika, anaachilia watu, na watu wakiachiliwa wanafanya vile wanavyo. Lakini sisi wapendwa, sisi sivyo ilivyo. Sisi tuna waamuzi, sisi tuna walimu, sisi tuna watu wa kutufunza, sisi tuna washauri, sisi tuna watu wa kutuonyesha. Yeye hakutuacha, tunashauriwa, tunapewa mawaidha. Lakini sasa ukijiachilia ndugu, wewe ni wa kanisa, ufanani na mtu wa kanisa. Wewe ni mtu tu anapotea huko, wewe ni mtu tu anazungumza yale ambayo anataka, wewe ni mtu tu tofauti. Unaonekana wewe ni wa kanisa ukiingia ndani ya nyumba, lakini ukiwa kule wewe si mwakilishi wa kanisa. Mungu amekuachilia. Na watu ambao wanatenda mabaya, Mungu anawaadhibu, siku zao zinapunguzwa, maisha yao inapunguzwa, hawapati ushindi. Ni kwa sababu hawakubali. So nataka kusema Mungu akikuona umekataa, wewe ndiye unaye. Siku hizi hata katika kanisa ukijaribu kuonya watu, kuambia watu, labda uambie mtu wewe unachelewa kanisa, wewe huji kwa kanisa, we anakasirika, anaweza kusema hata sasa mimi naweza kuacha kanisa. Lakini ndugu yangu na dada wangu, when you come, wakati ambapo umekuja, ni lazima uwe mfunzwa. Tuliambiwa, akawaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri, mkiwafundisha, mkiwaeleza. Ni lazima kuwe kuna maelezo, ni lazima kuwe na ni lazima uwe unataka. Ndugu yangu na dada wangu, unauliza nifanye jambo gani? Ni jambo gani nitakalolifanya? Ni jambo gani nastahili kulifanya? Unakuwa mtu ambaye anaongozwa, mtu ambaye anasimama, mtu ambaye anajielewa. Unajua watu siku hizi hata hawaheshimu madhabahu, hawaheshimu viongozi wao, hawaheshimu walimu wao, hakuna kitu wanajali. Kimuona ni kujificha, anajificha. Ndugu yangu, mtu ambaye amejua nimeitwa na kule ambako ninakwenda, ni lazima usiyakatae, ni lazima uwe unashika. Na kama walivyokataa wakasema mimi sitaki, mimi ndimi ninajiangalia, mimi hakuna mtu ananiongoza, utakwenda ndugu yangu na dada wangu, wakati wako utafika mwisho. Wakati wako ukifika mwisho, utaanza kuuliza mawaidha wakati ambapo umepita, huwezi kufunzwa, wakati ambapo umepita. Lakini ukijua na uelewe, utakuwa unajirida, unaangalia nitazungumza yapi, nitasema gani, hilo linanihusu nini? Tukibishana, tukifanya, kura zimekwisha, tufanye namna gani? Hakuna mambo. Unakaa kama mpumbavu, unakaa kama mtu ambaye anamgoja Mungu, unakaa kama mtu ambaye ana ujumbe wa Mungu. Unajitenga na watu. Kama unajua watu watakuchafua, unajitenga na wao, unakaa peke yako, Ukikaa peke yako, Bwana apewe sifa. Mungu anakusaidia na Mungu anakuinua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikimaliza leo, nilifikiria tutakuja tuambie, sababu wanasema inaweza kutangazwa anytime. Sitaki itangazwe kama huko huko na huko huko. Nataka wewe usikie, usiende kusherehekea, usiende kutangulia. Hakuna mtu, hata wale watu wetu waliumia wakati huo mwingine, si wale watu walitoka. Sisemi kuna farakano, sisemi kuna makosa, lakini tulia kwako. Unaweza vutana na mtu wa bangi, mtu wa bangi hajui kama kuna amani na nini na hiyo ingine. Unaweza kukutana na mtu mbaya, unaweza kukutana na adui mwenye alikuchukia, anakuambia maneno, anakuchafua, anachafua roho yako, unaanza kulia, sukari yako inaanza kuamuka, presha yako inaanza kwenda juu. Sasa inakwenda juu kwa sababu umefanya nini? Tulia pahali ambapo unastahili kutulia na ugoje. Ikitangazwa sawa sawa, wakisema hii na hiyo ingine, Mungu atatusaidia na Mungu atakuwa pamoja nasi na Mungu atatushindania. Ombeni, omba bila kukoma. Amen. Ombeni amani. Sikiliza kanisa lile. Unajua dada, usijifanye wewe si mtawaliwa, ya kwamba wewe ndiye unajitawala, wewe ndio mambo yote, wewe ndio unafanya, wewe ukitaka hii na hiyo ingine. Hapana. Kama umekuja kanisa, sikiliza kanisa linasema namna gani, viongozi wetu wanasema namna gani, nchi inasema namna gani, wanaotutawala wanasema namna gani, kwa sababu tuko chini ya utawala. Lakini ikiwa wewe ujali, wewe iko huru, wewe ni mwingine, unaweza kupatwa na shida, na ukipatwa na shida utatuacha, na utatuacha tuwepo mpaka dakika ya mwisho. Mtafuteni Mungu maadamu anaweza kupatikana, na mkimtafuta mumkabidhi, mkimkabidhi mtamweleza. Bwana wetu apewe sifa. Na mkimweleza atatubariki. Haleluya. Yale ambayo imetendeka hatuwezi kuyarudisha nyuma. Hata tukikaa hapa na tulie na tupige kelele, yetu ni kukubali. Tukiulizwa nani gavana wetu ni Otuoma. Tukiulizwa MCA ni nani tunasema. Tukiulizwa huyo wale ambao walianguka tunaachana na wao. Tuko na wale ambao wamesimama. Bwana awabariki na Bwana awabariki neno lake.